Ni mambo kusikitisha sana,
Kuna watu waliopotea wakiwa wamekamatwa na polisi, labda walipelekwa mpaka vituo vya polisi na hawakuonekana tena.
wengi sana.
Mkononi mwangu nina kitabu kilichoandikwa na Sheikh Issa Ponda, Waliopotezwa Tanzania. Kitabu hichi kiliandikwa mwaka 2023 kikiwa na zaidi ya Watanzania 200, picha zaidi ya 133, kikieleza namna ambavyo watoto, wanawake, vijana, watu wazima wa rika zote walivyotekwa na huenda wakateswa na pengine wameuawa na hawajulikani walipo. Leo ni siku ya 4, anaingia kwenye orodha ya Sheikh Ponda mzee wetu Ali Mohamed Kibao aliyetekwa na hatimaye mwili wake kuokotwa ukiwa umeharibika vibaya na watu wenye silaha, na huenda waliofanya tukio hilo ni watu wenye nguvu kimamlaka kama hisia za wengi zinavyo. Sheikh Ponda, kwenye kitabu tunaona picha za watu mbalimbali wa mikoa tofauti tofauti, tunaona picha za wanawake, tunaona picha za watoto. Uliwezaje kukusanya kwanza taarifa hizi na ulipataje picha za hawa watu waliopotezwa?
Na swali zuri sana. Ni sisi huwa tunafanya uchunguzi juu ya mambo mengi tu ambayo yanatokea katika jamii, kwa sababu ni watoaji wa taarifa. Ili uweze kutoa taarifa ni lazima ufanye uchunguzi. Kwa hivyo tulifanya uchunguzi, na uchunguzi wetu ulikuwa ni wa hakika, kwa sababu tulikwenda kwenye maeneo husika, tulikwenda kwenye familia zile. Tumezitembelea familia zaidi ya 200, zaidi ya 300. Tumekwenda kuongea nao, familia zile ambazo ndugu zao wamepotezwa, na wametueleza kwa kweli, yani kwa kawaida yani hakuna, haiwezekani katika haya matukio ukose, kuna matukio kama matano sita bila kutokwa na machozi. Ni mambo kusikitisha sana,
Kuna watu waliopotea wakiwa wamekamatwa na polisi, labda walipelekwa mpaka vituo vya polisi na hawakuonekana tena.
wengi sana. Na kwenye kitabu hicho imeandikwa watu ambao walichukuliwa kabisa na jeshi la polisi, alafu mpaka leo hawajulikani kwa zaidi ya miaka 8 10. Hiyo taarifa umuhimu, na imezungumzwa hiyo taarifa, sio kama tunazungumza sisi, taarifa hiyo imezungumzwa mpaka bungeni. Ameulizwa waziri wa mambo ya ndani, na umeulizwa juu ya swala hilo na hawakutoa majibu. Kwa hiyo sisi tukwenda kwenye eneo husika na tukaweza kukutana na wale ambao ni familia zilizopata madhara, na baada ya hapo ndio tukachukua hatua sasa kutoa ripoti. Na ripoti tuliandika vizuri au tulizindua vizuri, kwa sababu siku ya uzinduzi tulizialika mamlaka za serikali, tulialika jeshi la polisi, tulialika idara ya usalama wa taifa, tulialika bunge na vyombo vingine vya haki za binadamu. Tumefanyia kwenye hoteli moja hapa, hoteli ya City Garden, na familia tulizileta hizo ambazo wamepoteza ndugu zao, na wakasimama wakaeleza jinsi ambavyo ndugu zao walivyotekwa na wale watu walivyojitambulisha kwamba ni watu wa usalama walikwenda kuteka ndugu zao. Sasa sisi tulivialika vile vyombo vya ulinzi vya taifa kuwathibitishia kwamba tuna tatizo hapa nchini. Ndio maana nikakueleza kwamba uliponiuliza swali lile kule nyuma kwamba kama ungekuwa kiongozi wa juu katika hali kama hiyo ungefanyaje, nikakwambia kwamba moja, ningeweza kuwasikiliza viongozi wa kijamii, kwa sababu huku kwenye uongozi wa kijamii tuna taarifa muhimu ambazo taarifa zingeweza kuisaidia serikali. Kwa taarifa kama hii hapa, kwa nini uone ni taarifa isifanywe kazi? Kwa sababu hii ni taarifa yani pengine ni zaidi ya ile taarifa ya tume. Manake humu kuna watu wale waliofanywa ndani jinai kabisa, wao wenyewe wako hapa ndani na wameeleza ile tukio lilivyotokea. Ile ripoti hakuna, mimi sijaiona mahali popote.
Katika watu ambao wamepotea kwenye hichi kitabu wako watoto, walipotea katika mazingira gani?
Kwa mfano humu ndani kuna watoto wawili ni mapacha, wamefuatwa nyumbani kwao usiku wakachukuliwa Chalinze hapo. Ripoti yao iko humu. Ni vijana wadogo, ukiangalia picha zao, yani hata sura ukiziangalia ni sura za watoto wadogo. Wamechukuliwa nyumbani kwao na mpaka leo wazazi wao wanalia. Yani kuna watu sasa hivi wana matatizo ya akili, familia, baadhi ya familia Yani wanazungumza hovyo, wanazungumza nini kwa sababu wamechanganyikiwa. Maana yake mtu kapoteza mtoto wake ambaye ndio alikuwa anamtegemea na kadhalika. Kwa hivyo ni mazingira ya kusikitisha sana. Ukisoma taarifa za humu ndani zinasikitisha. Sisi tuko tunaamini kwamba kwa taarifa kama hizi kungetokea mabadiliko, yani serikali ingeweza kuchukua hatua. Swala hili ni swala ambalo lina sikitisha sana kwa sababu nchi yetu na serikali, na mara nyingi matarajio ya wananchi kwa serikali yao miongoni mwa mambo makubwa huwa ni pamoja na usalama wao, yani kwamba serikali italinda usalama wao na italinda maisha yao pia. Na haya ni mambo sio kwamba ni matakwa tu, lakini ndio mambo ambayo yameelezwa hasa kwenye katiba ya nchi. Maana mmoja wa wajibu mkubwa wa serikali ni pamoja na kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Na kwa dhana ile ya katiba ni kwamba serikali inaweza ikakosa uhalali wa kuwepo madarakani endapo inafika mahala ikawa haina uwezo wa kuwalinda raia. Ni jambo kubwa ambalo limezungumzwa kwa katiba.
Wakati unaandika kitabu cha Wako Wapi Raia Hawa, hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa?
Yaani wakati nilipoandika kile kitabu Wako Wapi Raia Hawa, hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa sababu na ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu ya ilikuwa inaonekana moja kwa moja. Maana hili jambo limepita kwenye mpito wa namna nyingi.
Okay.
Uko mwanzoni ilikuwa haya mambo yanafanyika dhahiri kwa kiwango kikubwa sana. Maana watu walikuwa na maiti zilikuwa zinaokotwa baharini, zinaokotwa kwenye mito na kwa idadi kubwa kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo liko dhahiri na matamko ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali yalikuwa yanaashiria kwamba yani inatakiwa vyombo vya usalama vifanye hivyo maana yake. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo liko dhahiri kidogo. Sasa katika awamu ya sita ilionekana kwamba kama kuna mabadiliko fulani tulipoanza. Kulikuwa kuna ukimya fulani. Lakini kila siku zilivyokwenda, yani tunaona kama tunarudi kule ambako tulikokuwa kwenye awamu ya tano. Maana spidi inazidi. Yani watu ni kwamba wanatekwa na wanapotea, na tunarudi kule kule kwenye kuokota maiti barabarani na kadhalika.
Vyombo vya ulinzi vinafanya kazi yake, vinachunguza.
Vyombo vya ulinzi hatuwezi kusema, maana kutamka kwamba wanachunguza ni sawa. Lakini kama tuna vyombo vya ulinzi ambavyo tunasema kwamba hivi ni vyombo vya ulinzi vya watu ambao ni weledi, na wao wenyewe wanasema kwamba wao ni weledi katika masuala haya. Kama mna weledi, tatizo haliwezi kukua, tatizo lingepungua. Maana hapa kama kuna tatizo la kipindupindu, maana tunajua dawa ya kipindupindu ni kuna zipo dawa za kipindupindu. Kwa hivyo ina maana kwamba tukipewa dawa ya kipindupindu, kipindupindu kinashuka. Ndio tunasema kwamba tatizo au hapa kuna ufumbuzi. Lakini sasa tatizo hili linazidi na vyombo vya usalama viko pale. Sababu hatuwezi kusema kwamba vyombo hivi vinachunguza katika ile maana kwamba wanachunguza ili wapate uhakika. Lakini pia ripoti zao, zile ripoti hazithibitishi kama wanachunguza, kwa sababu katika ripoti hawaonyeshi kwamba hawa wanaoteka ni kina nani.
Sheikh Ponda, wewe unadhani nani hasa wanaoteka?
Lugha ipo, lugha inaonekana kwamba kuna namna mbili. Kuna ile picha ambayo unaweza ukaichukua wananchi kwa ujumla, ambayo inatokana na ule uhalisia wa tukio lenyewe. Katika matukio yenyewe wale wanaoteka huwa wanajitambulisha, wanasema sisi ni watu wa usalama, wanatamka hivi kwamba sisi ni watu wa usalama, tumekuja kukuchukua. Wanawaeleza watu waliokuta pale na yule mtu anamteka, wanawaeleza kwamba sisi ni watu wa usalama, tunamchukua.
Kwa hiyo mara kadhaa umekamatwa na polisi.
Hata yeah.
Uliwahi kutekwa? Katika kukamata yako uliwahi kutekwa au ulikuwa unakamatwa tu katika mazingira ya kawaida?
Of course kuna pindi mimi nimewahi kukamatwa, nimechukuliwa bila utaratibu. Mwaka 2001. Mwaka 2001 nimechukuliwa tu bila matarajio, na baadaye of course kwa sababu ilikuwa ni mbele za watu nikachukuliwa, baadaye nikapelekwa mahakamani.
Sasa unatoa rai gani kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa ukizingatia juzi au jana ametekwa kiongozi mkubwa wa Chadema na ameuawa?
Sasa hivi hatuko tena katika level ya vyombo vidogo, sasa hivi ni mamlaka kubwa. Maana level ya tukio ni kubwa. Maana kumbuka kwa ripoti yangu mimi ile ambayo nimeandika, mle na watu zaidi ya 200.
Zaidi ya 200 ni mauaji makubwa sana katika taifa. Kwa hivyo hatuzungumzii tena kwamba sijui ni vyombo vya usalama, hii ni taifa. Maana yake kilichotakiwa hapa tunacho, na ndio wito wetu sisi, Rais anatakiwa aunde tume ya kijaji kuchunguza mauaji yote kwa ujumla. Mimi nimesikia jana ametoa kauli ya kupongeza. Kwa kweli ni kauli nyepesi sana, na wale yeye sio matarajio, sio kitu kinachohitajika.
Kwa hatua za awali ulidhani rais angefanya nini sasa?
Ndio ninachosema. Yaani kinachotakiwa sasa hivi ni kuunda tume ya kijaji kuchunguza mauaji yote, na hiyo ile seriousness ya kiongozi ionekane.
Kwamba rais sasa hayupo serious.
Of course hatuoni iko wapi, kwa lipi?
Exclusive Celeste Tuta hapa MwanaHALISI TV.